Simba dhidi ya Horoya, wow, hili ni bonge la mechi kiukweli, katika mechi ambazo zinapaswa kufuatiliwa sana na ni muhimu sana kwa klabu zetu zinazowakilisha taifa katika michuano ya klabu ya CAF, kwa maana ya Simba na Yanga. Sasa hii ya Simba hii wanaanza nayo ni mwanzo ambao unafanya iwe mechi kubwa ya kusisimua ambayo kila Mtanzania anapaswa kuwa nyuma ya Simba bila kujali itikadi zake, kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Wachezaji tayari wameshakwenda, washafika kunakostahili, wanasubiri tu muda kuwakilisha taifa, lakini wengine waliobaki jukumu lile lile linafahamika: sala, maombi, dua, kuhakikisha wachezaji wanakuwa na utimamu wa kiafya, natural fitness wanasema, lakini pia kiakili pia wawe tayari ili kupokea maelekezo kwa usahihi kutoka katika benchi la ufundi la klabu ya Simba chini ya kocha mkuu Robertinho. Nasema ni bonge la mechi na yenye changamoto kwa sababu kwanza ni ya ugenini. Mechi za ugenini siku zote kabla haijachezwa huwa ni ngumu. Ukishaamini hivyo, maana yake ujue kwamba unafanyaje ili kupata matokeo chanya, ama kwa kushinda, lakini hata ikishindikana sana basi walau iwe sare. Ni mechi ya kusisimua, ni mechi ya ushindani kwa sababu Horoya AC hawa ni mabingwa wa Guinea, lakini hivi katika miaka karibuni wamekuwa wazoefu katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata msimu uliopita kwa maana ya msimu wa 21-22 wakati Simba wakishiriki kombe la shirikisho, hawa Horoya walikuwepo katika hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa Horoya katika viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF wanashika nafasi ya 13 wakiwa na pointi 24. Simba wanashika nafasi ya 12 wakiwa na pointi 25. Kwa hiyo kwa kuangalia tu unaona kwamba kuna beto, kuna kajidabi fulani kamejificha ya viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa sababu unaona hazijaachana sana. Simba ana pointi 25, Horoya ana pointi 24 katika orodha ya viwango vya klabu kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kabla sijaenda mbali, si vibaya nikakumbushia kwenye hivyo viwango sorry, nambari 1 inashikwa na klabu ya Al Ahly ya Misri, wao wana pointi 58. Namba 2 Wydad Casablanca ya Morocco wana pointi 54. Namba 3 ni Raja Casablanca, yenyewe iko katika kundi moja na Simba, wakiwa na Simba, wakiwa na Horoya, wakiwa na Vipers. Wao wana pointi 41. Ni klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Namba 4 ni Esperance de Tunis. Wao wanashika nafasi ya 4 kwa ubora, lakini pointi zao ni sawa na Raja Casablanca. Kwa nini wao wanakuwa namba 4 au nafasi ya 3 ijapokuwa na pointi 41? Ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za shirikisho la soka barani Afrika CAF, timu katika ranks hizi wakilingana points, inaangaliwa ipi imepata pointi zake katika miaka ya karibuni, kwa sababu yenyewe huwa inaangalia performance, viwango vya ufanisi klabu hizi katika misimu mitano. Sasa ile ambayo imekusanya pointi zake katika miaka ya karibuni zaidi, kama pointi zimelingana, basi hii ya karibuni ndio inakuwa juu ya nyingine. Kwa hiyo Raja ndio maana ya tatu, Esperance de Tunis ya 4. Ya tano RS Berkane ya Morocco, yenyewe ina pointi 37 Berkane. Ya sita katika hiyo orodha ni Mamelodi ya Afrika Kusini ina pointi 36. Alafu ya saba Zamalek ya Misri ina pointi 34. Ya nane TP Mazembe ya Congo DR yenyewe ina pointi 30.5. Ya tisa ni Petro Atletico ya Angola sorry, yenyewe ina pointi 28.5. Ya 10 Pyramids ya Misri yenyewe ina pointi 27.5. Ya 11 ni CR Belouizdad ya Algeria yenyewe ina pointi 26. Alafu ya 12 Simba ina pointi 25. Ya 13 ni Horoya hii inayoenda kucheza na Simba yenyewe ina pointi 24. Ya 14 ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini nayo ina pointi 24, lakini kama sababu nilizosema awali ni kwamba Horoya pointi zake amezipata katika miaka ya karibuni. Kwa hiyo unaweza kuona katika orodha hapo ni madude mawili haya makubwa, yani katika klabu kubwa kwa ubora maeneo ya kuchezea. Hapa CAF wanavyotoa hivi viwango wanamaanisha pa kuchezea, sio kwa factors nyingine, sio kwa sababu nyingine. Kwa hiyo Simba ni ya 12, Horoya ya 13. Hii peke yake kwenye makaratasi unaweza ukaona kwamba ni mechi nzito ya namna gani. Lakini labda tuangalie Horoya. Horoya msimu uliopita katika hatua ya makundi, miongoni mwa klabu walikutana nazo kwenye hatua ya makundi ni pamoja na Raja Casablanca, lakini pia kuna ES Setif ya Algeria. Lakini kwa ufupi katika kundi lao pamoja na Amazulu ya Afrika Kusini walimaliza mkiani mechi 6, Walimaliza akiwa na pointi 4 tu. Wamefunga magoli 5, wameruhusu magoli 8. Lakini hizi pointi 4 walizipatia wapi? Walizipatia kwenye uwanja wao ambao ndo Simba wanaenda kucheza nao. Miongoni mwa mechi ambazo walipata pointi, katika hizi pointi 4 walizozipata, walishinda pale 2-1 dhidi ya Raja Casablanca, timu nambari 3 kwa ubora barani Afrika. Ilikuwaje? Hapa ndo najaribu kuzungumza ili kuona kwamba Simba watambue hili, kwa sababu Raja ni wakubwa. Ukiangalia katika hili kundi kwenye makaratasi, kwenye viwango vya CAF, Raja ni wakubwa sana, lakini walipokwenda kucheza na Horoya walifungwa 2-1. Horoya walichofanya wakiwa na kocha yao Lamine Ndiaye, Msenegali huyu, amezaliwa mwaka 1958, mzoefu wa michuano hii, aliwaachia, kuna kitu inaitwa possession, umiliki wa mpira, aliwaachia wageni Raja Casablanca, wakazigonga nyingi sana, wakamiliki mpira kwa asilimia 53, wao wakabaki na 47 possession, umiliki wa mpira. Yani waliwaachia possession, wakamiliki positions. Waliwaachia umiliki wa mpira, wao wakamiliki nafasi muhimu mule uwanjani. Kilichotokea, licha kwamba Horoya wamiliki mpira kwa asilimia 53, lakini attempt za kwenda kwenye bao kwa kila upande, Horoya walipiga mashuti 12. Wageni Raja Casablanca, licha kwamba walikuwa na mpira zaidi, lakini wao walipiga mashuti 11. On target Horoya walipiga mashuti 4, Raja walipiga mashuti 3. Mwisho wa siku Horoya walishinda mabao 2-1. Wafungaji alikuwa Yakuba Bari pamoja na mtu anaitwa Mandela Amamo Okansei, raia huyu wa Burkina Faso, taifa moja kabisa na wachezaji kama Steve Aziz Ki, lakini pamoja na kina Yakuba Sonye. Kwa hiyo hawa ndo wafungaji katika mechi hiyo. Nahitaji hii mechi kwa sababu naichukulia kama vile inaweza kutaka kufanana na Simba, kwa sababu Horoya kumbe wanapocheza na timu ambayo wanaiona kwenye viwango iko juu, wana plani B za kucheza. Mojawapo yani plani B, yani mpango wa pili wa kucheza, kwa sababu mpango wa kwanza kocha wao Lamine Ndiaye kiasili anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 katika kupanga kikosi chake. Ukitumia 4-2-3-1, maana yake wewe unataka kucheza possession style of play, yani kucheza mchezo wa kumiliki mpira zaidi, umsuffocate, umtese mpinzani wako kwa kumiliki mpira muda mwingi uwanjani, ukitengeneza vipembe tatu vingi, wao wanasafa. Lakini kumbe akicheza na wakubwa anabadilika, anaacha hiyo style ya kumiliki mpira zaidi, badala yake anakuwa anatumia kama mfumo wa mpira wa moja kwa moja, wanaita direct style of play. Hiki ndio kitu cha kukiangalia sana. Na kwa nini anafanya hivi? Huyu kocha Lamine Ndiaye ni mzoefu wa michuano hii kama nilivyosema awali. Lamine Ndiaye ameshawahi kuzifundisha klabu kama Al Hilal Omdurman ya Sudan, ameshawahi kufundisha Coton Sports ya Cameroon. Hizi zote ni klabu kubwa sana katika historia ya soka barani Afrika chini ya mwavuli wa shirikisho la soka la Afrika CAF lenye wanachama, nchi wanachama 54. Ashawahi kufundisha Maghreb Fez ya Morocco, lakini kubwa zaidi ashawahi kufundisha TP Mazembe ya Congo DR. Wakati akifundisha TP Mazembe ya Congo DR katika michuano hii, kocha huyu Lamine Ndiaye ashachukua ubingwa mwaka 2010. Tena katika fainali alicheza na Esperance de Tunis ya Tunisia. Mechi ya kwanza Lubumbashi alishinda 5-0. Mechi ya pili wakicheza Tunisia alitoa 1-1. Ile TP Mazembe kama unakumbuka vizuri ilikuwa na kina wakali ni pamoja na kina Singuluma. Kwa hiyo wanajua achezeje kwenye michuano kama hii. Maana yake ni kwamba alichukua ubingwa kwa aggregate ya mabao 6-1 wakati ule wanacheza nyumbani na ugenini. Lakini haikuishia hapo. Klabu yake ya TP Mazembe baada ya kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake wakawa wawakilishi wa michuano ya klabu bingwa ya dunia ya FIFA ilifanyika Falme za Kiarabu mwaka huo. Kwa mara ya kwanza timu kutoka Afrika, timu hii ya TP Mazembe ikiongozwa na kocha huyu Lamine Ndiaye ikafika fainali. Ilikuwa ni timu ya kwanza kutoka bara la Afrika kufika fainali kwenye michuano hii ya klabu ya FIFA ya dunia. Walicheza fainali dhidi ya Inter Milan iliyokuwa ikiongozwa na kocha Rafa Benitez, wakafungwa mabao 3-0, lakini ilionyesha namna gani TP Mazembe ikiwa inafundishwa na huyu kocha Lamine Ndiaye ilikuwa moto. Sasa Lamine Ndiaye ndo yupo katika klabu hii ya Horoya. Safari yake kuingia katika hatua ya makundi kwenye mechi za awali zile alitakiwa acheze na timu moja hivi inaitwa Hawks, haikuchezwa kwa hiyo kwa sababu za kikanuni za CAF kulingana na ile timu ya Hawks. Kwa hiyo ilipita kiulaini tu. Lakini mechi ya mwisho ya kuingiza makundi walicheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Mechi ya kwanza walicheza ugenini. Kocha Lamine Ndiaye akijua anachezaje pindi anapokuwa kwenye michuano hii, alishinda ugenini bao 1-0. Bao hili lilifungwa na beki wake anaitwa Mohamed Fofana. Lakini beki huyu ana miaka 37 huyu. Ni mkongwe, anajua hasa jinsi ya kucheza michuano hii. Katika mechi ya marudiano walipocheza Conakry katika uwanja ambao ndio wanaenda kucheza dhidi ya Simba, mechi iliisha 1-1. Bao la Horoya lilifungwa tena na Mohamed Fofana. Wala hawakufunga mafuadi wake kama kina Okansei Mandela, wala sio Yakuba Bari, wala sio kina Pape Ndiaye. Alifunga huyu tena beki Mohamed Fofana. Kwa hiyo hapa inatoa picha kwamba kumbe wanao uwezo wa kufunga hata kupitia mabeki wao. Lakini mechi inaenda kuchezwa wakati hali ya Horoya kwenye mahesabu, kwenye makaratasi, kwenye ligi yao, kiwango cha ufanisi kiko chini kulinganisha na Simba. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwenye ligi yao wamecheza mechi 13. Mechi 13 unatazamiwa upate pointi 39 kama unashinda zote. Kwa hiyo wao lakini wana pointi 29. Sasa tukitaka kupima kiwango cha ufanisi hapo utaona pointi 29 katika pointi 39 ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 74.3 hivi. 74.358974 ndio kiwango cha ufanisi cha Horoya, kwa sababu wamepata pointi 29 katika pointi 39 maximum walizopaswa kuzipata. Mabao wamefunga 20, wameruhusu 4. Lakini wanakwenda kukabiliana na Simba ambayo performance yake, kiwango chake cha ufanisi katika ligi kuu ya Tanzania bara, ligi nambari 9 kwa ubora barani Afrika, kikiwa ni cha kiwango cha asilimia 30.303030, au tuseme ni 80.303030, kwa sababu Simba mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara wamecheza mechi 22, wamepata pointi 53 kati ya pointi 66 walizopaswa kupata. Kwa hiyo hiyo ndio maana kinakuja kiwango cha asilimia 80.30, kwa sababu pointi 53 katika pointi 66 ukizidisha mara 100 unapata hicho kiwango cha ufanisi cha asilimia 80.30. Kwa hiyo utaona Simba kwa kiwango cha ufanisi kwenye ligi husika wako juu kwa asilimia zaidi ya 6 kulinganisha na Horoya, kwa sababu Horoya ni asilimia 74.358974, wakati Simba ni kiwango cha asilimia 80.303030. Lakini Simba kwa mabao ndo wametisha zaidi. Simba katika mechi hizi 22 wamefunga mabao 54, wameruhusu mabao 13. Haya mabao 54 kwenye ligi kuu Tanzania bara hajawahi kufungwa na timu yoyote tangu 2010 kufikia mechi 22. Yaani mechi 22 kufunga mabao 54. Simba hii ni rekodi wanaiweka. Lakini sio hilo tu, hata ukiangalia kwa ligi nzima, sio mechi 22, ligi kuu Tanzania bara kwa ligi nzima timu zilizowahi kufikisha mabao 54 tangu 2010 ni Simba yenyewe, Yanga na Azam. Yanga washafanya hivyo mara 5. Yaani katika msimu kuanzia 2010 mpaka sasa ni mara 5 tu Yanga wamewahi kufikisha mabao 54. Simba walikuwa mara 4, lakini msimu huu nao hatimaye wamefikisha mara ya 5 kufikisha goli 54 kwa ligi nzima hapa sizungumzii mechi 22, kuonyesha kwamba mabao 54 ni mengi. Azam ndo timu pekee ambayo imewahi pia kufikisha mabao 54. Ilikuwa nadhani msimu wa 2017-18 walitimiza mabao hayo hayo 54. Kwa hiyo tangu 2010 Azam nao wametimiza mara moja tu mabao 54 kwenda juu. Klabu nyingine zote za ligi kuu Tanzania bara kuanzia 2010, nyingine zimewahi kushuka, nyingine zimerudi, nyingine hazipo tena, lakini mpaka na zilizopo hakuna iliyowahi kufikisha mabao 54 ukiondoa Yanga, Simba na Azam. Kwa hiyo utaona Simba wako katika kiwango kizuri. Lakini jambo lingine la kuangalia ambalo ni faraja kwa Simba, lakini linaweza kawa changamoto kwao, kwa maana changamoto kutokana na, unajua ukishakuwa na kiwango chanya cha namna ya Simba kinatisha namna hii, maana yake mpinzani naye anatafuta mpango B wa namna ya kukukabili, wa namna ya kucheza na wewe ambaye uko vizuri. Ukiwatazama mchezaji mmoja mmoja wa Simba inatosha kuwapa nguvu kisaikolojia kuona kwamba uko vizuri zaidi. Kwa mfano John Bocco. John Bocco mpaka sasa amecheza mechi 19 kwa ujumla. Hapa anajumlisha mpaka mechi ya Singida Big Stars. Amepiga mashuti 29, 18 ya kulenga lango, amefunga mabao 9, ana assist 1. Kuna mtu anaitwa Moses Phiri. Piri Zambia anatamka Piri. Tanzania hapa tumezoea kusema Firi. Kwa hiyo nikisema Piri, nikisema Firi ndo mule mule. Mtazamaji asishtushwe sana. Phiri mpaka anaumia Sasa hivi inasemekana amesharudi na ameshaanza kutrain, kwa hiyo kocha anaweza kumtumia, maana kwenye safari pia yumo. Mpaka anaumia alikuwa amecheza mechi 17. Katika mechi hizi 17 amecheza dakika 1443. Amepiga mashuti 44, 20 amelenga lango, na katika 20 alolenga lango amefunga mabao 10 na assist 2. Kwa hiyo unaona naye ni silaha nyingine kwa Simba, kwa sababu ndio mchango yale mabao 54. Lakini kuna mchezaji anaitwa Pape Sakho. Pape Sakho kabla ya mechi dhidi ya Singida Big Stars alikuwa amecheza dakika 1268. Lakini katika dakika hizo amepiga mashuti, hasa mashuti hapa anajumlisha na mechi ya Singida Big Stars, amepiga mashuti 25 kwa ujumla. Katika mashuti mashuti 24, mashuti 24. Katika mashuti 24 13 yamelenga lango, amefunga mabao 7, ametoa assist 1. Utaona hapo kiwango kizuri tu. Lakini kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama. Mimi siku zote huyu jamaa anamuita Chujio. Chujio kwa sababu kuna mipira migumu inamjia, yeye anailainisha, alafu anaitoa kwa wenzii ikiwa kama assist au pre-assist. Pre-assist nikimaanisha pasi anayotoa kwa mwenzake ambaye huyo mwenzake anatoa pasi ya assist. Tunaita pre-assist. Sasa Chama mpaka kufikia ligi ikiwa katika mzunguko wa 22, yeye hakucheza mechi zote 22. Alikosa mechi tatu kwa sababu ya kutumikia adhabu kuna kipindi, lakini pia aliwahi kukosa mechi dhidi ya Dodoma Jiji kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo lakini katika mechi hizo alizocheza karibu 18, Chama kwa ujumla amecheza dakika 1597. Katika mechi hizo Chama amefunga mabao 3, ametoa assist 14, ametoa pre-assist 14. Kwa ujumla katika yale mabao 54 ya Simba, yeye ameshiriki mabao 31. Kwa maana ya aliyofunga, aliyotoa assist, yani kutoa pasi usaidizi ya bao, lakini na pre-assist, yani pasi anayotoa kabla ya mwingine kutoa pasi ya usaidizi wa bao. Kwa hiyo hapo utaona mabao 31 katika 54 ni kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao wa Chama cha asilimia 57, kwa sababu unachukua 31 chini unaweka ile mabao 54 unazidisha kwa 100. Utaona ni kiwango kizuri sana. Sasa hao wachezaji wote wanaipa nguvu Simba. Kuna mtu anaitwa Jean Baleke. Baleke katika mechi tatu yeye ameingia katika dirisha dogo, tayari ana mabao mawili, yani mechi tatu ashafunga mabao mawili. Lakini katika mechi kabla ya mechi ya Singida Big Stars alikuwa tayari amepiga mashuti 4 on target. Kwa hiyo ina maana Singida Big Stars aliongeza idadi ya mashuti aliyopiga, ndio maana akafunga pia siku zile. Kwa hiyo yuko kwenye kiwango. Lakini pia jambo pekee ambalo pengine kidogo linawatia hofu baadhi ya mashabiki wa Simba ni kwa kuona kwamba Saido Ntibazonkiza hata kuwepo kwa sababu hajasafiri na kikosi, kwa sababu ambazo inaelezwa na klabu yake kwamba sababu za kiafya, utimamu wa kiafya hauko sawa. Lakini wenye hofu pengine wanazo sababu kwamba Ntibazonkiza baada ya kutua Simba, alipotoka Geita Gold alikuwa amecheza dakika 1039, ametoa assist 6, amefunga mabao 4, amepiga mashuti lakini baada ya kujiunga Simba sasa kaongeza hizi takwimu. Mechi alizocheza Simba 4 dakika 360, maana yake ukichanganya na zile za Singida Big Star, I mean Geita Gold, maana yake amecheza dakika 1399. Katika dakika hizi kwa ujumla wake sasa ameshafunga mabao 10, maana yake akiwa Simba amefunga mabao mengine 6. Assist zimeongezeka kutoka 6 zimekuwa 8 kwa sababu kuna assist 2 kazitoa katika klabu yake ya sasa ya Simba. Mashuti amepiga kwa ujumla wake ni mashuti 34, yani ukichanganya mpaka mechi ya Singida Big Stars mashuti 34. Rekodi ndo hizo, amefunga mabao 10, assist 8. Kwa hiyo utaona kwa ujumla ameshiriki mechi 16 kuchanganya za Simba na Singida Big Stars. Mechi 16 ameshiriki mchango wa mabao ya moja kwa moja 18. Kwa hiyo ndio maana wengine wanaofuatilia hivi karibuni, manake katika mechi 4 tu amechangia mabao 8 ndani ya Simba. Mabao 6 amefunga mwenyewe, mabao mawili ameassist. Ndio maana wengine wanatia hofu. Lakini kwa Watanzania, mashabiki wa Simba na mashabiki neutral ambao wanapenda Simba ifanye vizuri, taifa letu liendelee kung'ara, ni kwamba kutokuwepo wa Saido Ntibazonkiza kunaweza kusiitikise sana Simba, kwa sababu kuna kurejea mtu kama Moses Phiri, inategemea kocha akiamua kumtumia. Lakini kuna watu ambao wapo kwenye kiwango sana hivi sasa pia kama Pape Sakho, lakini Chama ndo kama nilivyosema, John Bocco ndo hivyo nimekupa takwimu zake. Lakini ikumbukwe Simba katika mechi za awali kuingia katika hatua ya makundi walishashinda 2-0 wakiwa ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullets, wakaja kwa Mkapa wakashinda tena mabao mawili, wakashinda 3-1 dhidi ya Diagosto, Wakaja kwa Mkapa wakashinda 1-0. Kwa hiyo mechi 4 za hatua ya awali kabla kuingia makundi, Simba wamefunga mabao 8, wameruhusu moja tu. Ikumbukwe wakati wakifanya hivyo Ntibazonkiza alikuwa bado hajajiunga. Kwa hiyo hii yatosha kuondolea shaka juu ya kiwango cha Simba katika mechi hizi. Lakini ikumbukwe vile vile kuna wachezaji walikuwa injuries, walikuwa na majeraha. Mchezaji kama Peter Banda yupo, mchezaji kama Moses Phiri aliyokuwa ana majeraha yupo, tena anaenda kwenye michuano hii akiwa top scorer namba 2. Unajua katika mechi za awali anayeongoza kwa mabao mpaka sasa kwenye rekodi za CAF ni Fiston Kalala Mayele wa Yanga na mabao 8, mabao 7 yale, mabao 6 aliyofunga Zalan. Amini ana mabao 7 Fiston Kalala Mayele, mabao 6 aliyofunga Zalan, moja aliyofunga Al Hilal Omdurman. Ijapokuwa timu yake imetolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado anaongoza. Anayefuatia ni Moses Phiri, ana mabao 5 kwa ujumla. Katika mabao 8 yale waliofunga Simba, 5 amefungwa na Moses Phiri ambaye huenda akawa tayari kikosini kuweza kutumika, ni juu ya benchi la ufundi chini ya kocha Robertinho kumtumia. Silaha nyingine ya Simba ni kocha Robertinho. Yeye Simba wamemchukua kutoka katika klabu ya Vipers ya Uganda. Ametoka kule akiwa ameandika rekodi katika ligi kuu ya Uganda, klabu kumaliza msimu timu ikiwa na mabao mengi zaidi. Vipers wamemaliza na mabao 69. Ni rekodi katika ligi kuu ya Uganda, kwa sababu kabla ya hapo timu ambayo iliwahi kufunga mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu ya Uganda kuanzia 2010 ni KCCA ambayo imeshawahi kufunga mabao 57 na mabao 61 misimu tofauti. Vipers yenyewe imeshawahi kufunga mabao 56, lakini Robertinho ameandika rekodi, amefunga mabao 69 timu yake kuchukua ubingwa wa ligi ya Uganda, lakini akaweka rekodi pia kwa kuiongoza Vipers kuingia katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza tangu ianzishwe. Na timu hii ya Vipers ipo kundi moja na Simba. Kwa hiyo Simba wamemchukua Robertinho, wameua ndege wawili kwa jiwe moja. Moja, wameleta maarifa mapya kwenye kikosi chao cha kutoka kwa kocha Robertinho ambaye yeye ni mfuasi wa mfumo wa kucheza kwa moja kwa moja, direct football. Maana yake analeta kitu kipya katika Simba ambayo imezoea kucheza possession style of play, yani kucheza kwa kumiliki zaidi mpira. Kwa hiyo kuja kwa Robertinho maana yake analeta kitu kipya. Ikitokea Simba wanajikuta wanapata ugumu kwa kucheza kwa kumiliki zaidi mpira, basi wanaweza katumia mbinu nyingine ikiwemo hiyo ya mpira wa moja kwa moja kutoka kwa kocha Robertinho, ambayo falsafa hii inataka wachezaji pasi namba moja wanazotakiwa kufikiria muda wote ni pasi za kwenda mbele mbele mbele, forward movement, sideway passes, pasi mlalo za pembeni. Mfumo wa direct football wa mpira moja kwa moja uruhusu pasi za nyuma uruhusu. Kwa hiyo Robertinho amejiunga Simba, hawezi kubadilisha ghafla mfumo wa uchezaji wa Simba, lakini kidogo kidogo maana yake anaungana na soka lao lile la kumiliki mpira zaidi wakitumia mfumo wa 4-3-3, lakini analeta aina ya uchezaji ya direct football ya mpira wa moja kwa moja akichanganya na ile boli litembea kocha Juma Mgunda, au wanasema soka biriani, soka sambusa, soka sijui dubenga, vyovyote wanavyosema. Maana yake kuifanya Simba iwe na options katika mechi kulingana na mwenendo wa mechi. Ikiwa wanaona umiliki mpira unawasumbua, basi wapate mpango B ambao ni huo wa direct football ambao unapiga mpira kwenye final third muda wote kwa pasi za haraka ndefu kwenda kwenye eneo la mwisho, ambalo matarajio ni kwamba akiwepo John Bocco, akiwepo Jabaleke, akiwepo yeyote kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la Simba ambalo ni eneo la ulinzi la Horoya, basi watumie hiyo mipira kwa sababu wapate nafasi, wafanye kitu wanaita penetration, wapenye, wafunge. Au ikipigwa mabeki wa Horoya wakiongozwa na huyo mwamba huyo anaitwa Mohamed Fofana waicheze ile mipira. Wakiicheza basi mipira ya pili wanaita second balls iwakute akina Sako, imkute yeyote atakayepangwa, kama ni Chama, kama ni Sako, kama Mzamiru akiwa ameshapanda, yeyote basi afunge na hivyo kuwapa unafuu. Kwa hiyo hizi ni kete za Simba hizi. Lakini wakati huo huo wana mabeki wa pembeni mtu kama Kapombe, Shabalala wakipanda mbele kutoka katikati ya mstari wa uwanja huwa wanabadilika kutoka kuwa mabeki wanakuwa kama viungo washambuliaji wanaotokea pembeni kuongeza mapana ya uwanja na kuwapa nafasi wachezaji kama Sako, Okra, Kibudi kama kipangwa waingie ndani, alafu wao waende pembeni wakamwage maji ili zitumike. Hayo ni maeneo ambayo Simba naona wakiendelea kuonyesha kwa kiwango chao wanaweza kupata matokeo chanya na kuwaletea furaha wa Tanzania. Msisitizo, lazima wawe macho na wachezaji kama waliomtaja Mohamed Fofana, kwa sababu amethibitisha katika mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Mabao yote ya Horoya amefunga yeye. Lakini lazima wawe macho, wasinogewe kumiliki mpira muda wote bila kuangalia mpango B itakapobidi, kwa sababu Raja Casablanca, timu nambari 3 kwa ubora barani Afrika, ilidhurika pale uwanja wanaocheza kesho, amini wanaocheza Simba dhidi ya Horoya kwa kufungwa mabao 2-1, kwa sababu walinogewa kumiliki mpira wakamiliki asilimia 53, wenyeji Horoya wakamiliki asilimia 47, lakini wao ndio waliofika zaidi kwa kupiga mashuti 12, mashuti 4 on target, wale walipiga mashuti 11, mashuti 3 on target, mwisho wa siku wakafungwa Raja 2-1. Simba tayari wameshakuwa wazoefu kwenye michuano hii, na kwa kawaida nazungumza kama utani, lakini ndivyo huwa. Simba katika msimu kuanzia 2018-19 ikija tu michuano ya CAF, hata ikiwa ina mbwela mbwela lugha hii ya kimichezo natumia kumbwela mbwela, yani kama kusuasua, kutokuwa kwenye kiwango chao kwenye michuano mingine kama ya Ligi Kuu Tanzania Bara au michuano yoyote, lakini ikija ya CAF, iwe ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, iwe shirikisho, Simba huwa wanabadilika, wanakuwa wakali zaidi, wanabadilika kabisa tofauti nao. Kwa mfano msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara walimaliza na pointi 61 ambao ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 66.6666, kwa sababu 61 katika pointi 90 za mechi 30, almost performance ya asilimia 67. Lakini leo hii lakini katika michuano ya CAF wakiwa na performance hiyo ya kupata pointi 61 kati ya pointi 90, wakiwa wamefunga magoli 41 tu katika mechi 30, kuonyesha ni madogo, kwa sababu msimu huu mechi 22 wana magoli 54. Bado kwenye michuano ya CAF walikuwa moto Simba, walifika mpaka hatua ya robo finali, wakafungwa na Orlando Pirates tena kwa mikwaju ya penalty ambayo huwa haina mwenyewe, kwa sababu pale Dar es Salaam kwa Mkapa waliwapelekea moto, wenyewe wanaita pumzi za moto, Ahmed Ally huwa anasema, wakashinda 1-0. Kwenda Afrika Kusini wakafungwa wao 1-0, aggregate matokeo ya jumla yakawa 1-1. Kwenda kwenye mikwaju ya penalty Simba wakatolewa. Kumbuka ni Simba ambayo ilikuwa kwenye ligi kuu tia maji tia maji, ndio maana ilimaliza na pointi 61, wakati mabingwa Yanga walimaliza na pointi 74, tofauti ya pointi 13. Mabao walifunga 41 tu katika misimu karibu mitano iliyopita. Simba hawajawahi kufunga mabao machache kama hayo, mabao 41 katika mechi 30, lakini bado walifika robo finali. Sasa Simba hii sasa inakwenda kwenye hatua ya makundi, imefunga mabao 54 katika mechi 22, ina performance kiwango cha ufanisi cha asilimia 80, inakwazwa tu na Yanga katika kuongoza ligi, kwa sababu Yanga kiwango chao cha ufanisi kimezidi mno, kwa sababu pointi zao 59 katika mechi 22 ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 89.39393939, around asilimia 89. Vinginevyo Simba kwa kiwango hiki misimu mingine huko nyuma ingekuwa yenyewe ndio iko pale juu. Kwa hiyo all in all, kwa haya mengi niliyoyasema, naiona Simba inaweza ikaleta matokeo chanya kwa Watanzania. Cha msingi tu wazingatie yale niliyoyasema. Mwenyeji ni mwenyeji, ana mbinu nyingi za kucheza akiwa nyumbani. Mwenyeji ni mwenyeji, anaongozwa na kocha mzoefu katika michuano hii, ashawahi kubeba ubingwa wa michuano hii. Wakati Simba rekodi yao katika misimu mitano iliyopita ni kufika robo finali. Wanapambana na kocha ambaye ashachukua ubingwa, ashafika fainali ya ligi ya klabu bingwa ya FIFA ya dunia iliyofanyika Falme za Kiarabu mwaka 2010 na kufungwa na Inter Milan 3-0. Mungu ibariki Simba, Mungu abariki Tanzania. Ni matumaini yetu kwamba watapata matokeo chanya na kuletea furaha taifa letu ambalo linaenda vizuri katika nyanja nyingine zikiwemo za kiuchumi, amani na utulivu, chini ya Amiri Jeshi Mkuu Madam President Samia Suluhu Hassan. Asante.